Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia hivi punde. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita, msimu huu wakiweza kujiandaa vyema kabisa na michuano mikubwa kabisa ya ligi kuu ya soka ya Tanzania pamoja na michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia ratiba tayari ikiweza kutangazwa na shirikisho la soka la Afrika. Hapa nazungumzia CAF, wakiweza kutangaza timu ambayo Yanga wanakwenda kukutana nayo, si wengine bali ni Asas kutoka kule Djibouti, moja kati ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika nchi ya Djibouti huko, wakiweza kwenda kupambana na klabu ya Young African. Kumbuka klabu ya Young African wanaanzia hatua ile ya awali ambapo wanacheza michezo miwili ili kuweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kocha Gamondi anahitaji kuweza kuwa na kikosi imara zaidi ili kuweza kujihakikisha anakaa katika nyakati nzuri na kuweza kuimarika na klabu ya Young African. Mchezo ambao aliweza kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, kila mmoja ameweza kuona mafundi na nyota na kikosi ameweza kukiona vyema kabisa jinsi ambavyo kilivyo, na huku klabu ya Young African ikiweza kujipanga kuhakikisha inatetea mataji yake ambapo ni kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup, pamoja na kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Sasa Yanga usajili bado mmoja, huku wakiweza kuvizia kuweza kumpata striker wa kuweza kuinoa ama kuweza kuhakikisha timu yao inakuwa inafunga mabao sawa sawia. Sasa baada ya muda mrefu uliweza kusikia tetesi za nyota Mtanzania Simon Happygod Msuva kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kama ulifikiri Msuva hatoweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, basi ajue ya kwamba maamuzi tu ya kuweza kuyafikia pande zote mbili. Lakini sasa Msuva amekwambia kwamba yeye yupo tayari kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African chini ya uongozi wa Engineer Hersi pamoja na mdhamini wake GSM. Sasa unaambiwa Simon Happygod Msuva sasa hivi anakuambia kwamba yeye yuko tayari, na unafahamu kabisa pale Yanga ni kama nyumbani kwao. Aliwahi kuwa winga wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye ni Msuva. Yeye amesema kwamba ili aweze kurejea ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, itawapaswa klabu ya Young African kutoa zaidi ya dola 300,000 ili aweze kurejea kuitumikia tena klabu hiyo. Ukienda kwenye mahesabu au ukiweza kupiga hesabu zako vizuri, dola 300,000 kwa hapa nyumbani pesa yake ni zaidi ya shilingi milioni 700 ili aweze kurejea. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuweza kutoa shilingi milioni 700 ili kupata saini ya Simon Happygod Msuva na kuweza kuwatumikia. Msuva ambaye amekuwa akitumikia timu za nje ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, ambapo ameitumikia klabu ya Difaa El Jadida, pia akatoka pale akaenda zake Wydad Casablanca, zote za huko nchini Morocco, na sasa hivi Akikipiga huko Uarabuni. Hivyo basi Msuva anakuambia kwamba ili aweze kurejea pale katika viunga vya Jangwani inapaswa kuweza kutolewa kwa shilingi milioni 700 ili aweze kutia saini yake. Je, unadhani klabu ya Young African watakuwa wapo tayari kuweza kuweka dao hilo mezani la shilingi milioni 700 kuweza kupata saini ya Happygod Msuva? Tusubiri kuweza kusikia itakuwaje, ila usajili ukumbuke ya kwamba ndio umebakia siku za ukingoni, yani unaweza kusema kwamba ni jua la jioni. Je, Msuva atatua Yanga ama